Karibu sana msikilizaji wa Star Extension Radio, mimi ni Paul William, tuko tunaendelea na habari yetu, na sasa wacha tuungane na mwakilishi wetu kutoka huko Moba.
Naam, basi wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro popote mnapatikana, tunamikaribisha kuweza kufata taarifa ya habari katika lugha bora la Swahili kutoka hapa tarafani Moba. Itasomewa na mimi Lucien Lienda Sek, na upande wa ufundi nimesindikizwa naye Chief Executive Atanas Mukea, na sisi wote tulikuwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Kwanza fuateni vichwa vya taarifa hii ya habari kutoka hapa tarafani Moba. Kusimikwa rasmi kwa sultani mupya wa muji wa Kapakwe pembeni ya ziwa Tanganyika siku ya sita tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2018. Mengi mutayafata baadaye. Na watu yapata 14 wameripotiwa kugonjwa maradhi ya kipindupindu ama kolera ndani ya eneo ya afya ya Moba. Hii ni ripoti iliyotangaziwa naye administrator wa tarafa ya Moba. Mutafata mengi baadaye. Administrator wa tarafa ya Moba amerudi katika tarafa yake siku ya tatu akitokea pale mjini Kalemie huko alikokwenda pamoja na masultani wa asili wa hapa tarafani Moba, waliweza kuitwa na gavana wa jimbo. Habari kamili. Kwanza wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, tufungue taarifa yetu ya habari na habari ya michezo kwa kifupi. Timu ya Moba Sport ikiwa timu bingwa ya jimbo la Tanganyika ya mwaka huu wa 2018 ipo tayari mjini Lubumbashi jimboni Haut-Katanga kwa kushiriki kwenye michuano ya jimbo la Haut-Katanga. Kwa hiyo mabosi ama mameneja wa timu hii ya Moba Sport wanaopatikana pale United States of America wameahidi kufanya iwezekanavyo kuweza kusindikiza timu hii kwa maendeleo bora. Siku hii ya sita mabosi hawa waliweza kutuma franga ya dola kiasi cha yapata 930 ambayo itasaidia klabu hii wakati wa michuano hii. Mjue kwamba sasa hivi wachezaji wa Moba Sport wepo vizuri mjini Lubumbashi. Mabosi hawa wameomba kwa wakaaji wa Moba kuungana mkono kwa mkono kwa kuweza kuendelesha tarafa, huku wakituma ujumbe katika lugha la Kiingereza wakisema USA will always help Moba. Na kama tulivyoambia katika vichwa vyetu vya habari, pale mjini Kapakwe kumesimikwa rasmi na sultani mupya. Ilikuwa ni siku ya sita tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2018. Sultani huyu mupya wa mji wa Kapakwe anaitwa kwa jina la Kianza Shabani Seleman mwenye umri wa miaka yapata 53. Ni sultani mkuu wa nchi ya Manda, Manda wa Kilinda Bosco ndiye aliyemsimika rasmi sultani huu mpya wa muji wa Kapakwe ama muji wa Kianza. Sherehe hii ilipitikana pale Kapakwe mbele ya wakaaji masultani wa miji mbalimbali ya udongo wa Mulonde na mbele ya administrator tarafa musika na uongozi pia siasa, na palikuwepo pia viongozi wengine wa tarafa. Basi mufate kwanza kipande cha hotuba chake Chef Manda wakati wa kumsimika kiasili sultani huu mpya wa muji wa Kapakwe.
Mwaka huu wa 2018 siku ya posho na 14h18, mimi ni sultani mkubwa wa nchi ya Wazimba Manda Kabunda Kauma wa Kilinda, mbele ya wakubwa wote wa asili na wa tunafika leo kumweka Bwana Kianza Shabani Selemani kuwa sultani wa nchi ya Kianza hapa Kapakwe tangu muda huu. Na wale wote banotable, yani wakapita mijini, watafika kwa kuweza kutia signature yake ya kuweza kuhakikisha, sababu anakutanishwa, anakubali ya kusema kama Bwana Kianza Shabani Selemani anakuwa sultani wa asili ya nchi ya Kianza.
Kisha hapo kulikuweko pia kusimikwa kiserikali naye administrator wa tarafa makamo. Tumfate Kalunga Kilila Laurent, administrator musika na uongozi pia siasa, katika masemi hii iliyochukuliwa na Dalius Kaputa.
Nous, Mumbere Kageni Didier, administrateur de territoire de Moba, nous trouvant à Kapakwe, chef-lieu du village Kianza, groupement Mulonde, chefferie Manda, assisté de Kilila Kalunga Laurent et de Kongolo Mutibo Don de Dieu Victor, respectivement administrateur du territoire en charge de politique et administration et chef de service en charge de décentralisation et affaires coutumières, territoire de Moba.
Sisi Mumbere Kaeni Didier, administrator wa tarafa ya Moba, tukiwa hapa Kapakwe, muji mkuu wa kijiji cha Kianza, udongo wa Mulonde, nchi ya Manda, akiakilishwa na mimi Kilila Kalunga Laurent nikiwa administrator musika na siasa pia uongozi, kufatana na kipengele cha 15 kistari 015 cha tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2018 kikipanga kazi ya masultani katika kipengele cha 17 nukta ya pili ikitupatia kazi ya kusimika na kuheshimia usultani wa miji, na kwa kufata maisha iliyotolewa na wazee wa busara na wanamemba wa familia ya utawala wa muji wa Kianza, tumemsimika na kumheshimu rasmi Bwana Kianza Shabani kama vile sultani wa Kianza ndani ya udongo wa Mulonde, sheferi ya Manda, tarafani Moba.
Conformément à la loi numéro 15/015 du 25 août 2015 fixant statut des chefs coutumiers à son article 17, deuxième alinéa, nous confiant la noble mission d'installation, investiture et reconnaissance de monsieur Kianza Shabani aux fonctions de chef de village Kianza du groupement Mulonde, chefferie Manda, en territoire de Moba.
Tulisaini na kukubali kwa pamoja kibarua hiki cha ruhusa, naye sultani mupya na pia viongozi wengine.
Nous avons dressé et signé conjointement le présent procès verbal avec les chefs désignés et les officiels.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, munaendelea tu kufata taarifa hii habari kutoka hapa tarafani Moba. Na wakati wa sherehe hiyo ya kusimikwa rasmi kwa sultani mpya wa Kapakwe, administrator wa tarafa musika na uongozi pia siasa alimtolea mashauri mbalimbali sultani huu wa sasa. Basi tufate mashauri hayo.
Ukiwa sultani ujue kwamba uko chini ya sheria. Katika article 15 inakuambia uko kiongozi wa administrator, unatakiwa kujua mambo zote zinazopitikana ndani ya eneo yako kupitia makapita wa village wale waliosaini hapa kukuletea taarifa siku kwa siku. Utumike mkono kwa mkono na majirani wako wote. Tunakuomba uheshimishe mila na asili, uheshimishe eneo zote kiasili na kiserikali. Uwe muangalifu kwa kulinda usalama wa raia wako ndani ya eneo yako. Vyote vile unatakiwa kuvifanya, uwe unaangalia katiba ya nchi yetu. Watu wako wote wanapashwa kuwa pamoja na wewe, na uko shefu ya watu wote.
Tukibaki tu kwenye habari hii, alipojifasiria mbele ya wapasha habari wa Star Extension Moba, sultani huyu mpya wa mji wa Kapakwe ameahidi kutumika bega kwa bega na wakaaji ili kuendelesha mji. Kianza Shabani Selemani katika masemi iliyochukuliwa na Dalius Kaputa.
Mimi je vais mettre sur le point le développement parce qu'on unaona hali ya watu, mawazo ya watu, alors il faut kusaidia watu. Il n'y a pas de honte à faire, il n'y a pas de honte à voir. Kama mtu anatembea anaona mambo mengi zaidi, na kama unarudia unaweza kupartager na wengine, na hili ndio politiki napenda kuimene na vijana wa hapa. Kila mtu kimuuliza anasema sina kazi, et pourtant nakula banazarau sana ile kazi beko naitumika, abajui kama ile kazi banaweza kuidévelopper na banajienrichir. Uko na pêche, unaweza kuwa grand pêcheur na unakuwa na maindustrie na unakuwa na mabiro, unaweza kuwa agriculteur, unakuwa na mashamba mingi sana, unakuwa unalimisha na unajienrichir. Bazungu beko wanatuenvier, beko napenda baye kila siku hapa juko hapa hakuna nafasi tena. Mimi na idea kufanya kazi, mais kitu tunapasha kutumika kabisa umu ni mapendo.
Na tujelekeze tena pale mjini Kalolo. Sultani wa kijiji cha Kalolo anaomba kwa wakaaji wake waweze kurejea katika maeneo yao. Kapaso Kalongolongo amesema haya baada ya kuhakikisha kurudi kwa usalama eneo hiyo ya Kalolo na kisha mbunge jimboni Jean Manda Kansabala kuweza kutembelea kijiji hicho na kuwahimiza wakaaji na vijana wa Elema kuhusu na usalama mwanzoni mwa juma hii iliyopita. Na mkiendelea tukufata taarifa ya habari kutoka hapa tarafani Moba, tuongelee sasa kuhusu afya hapa tarafani Moba. Watu yapata 14 wameripotiwa kugonjwa ugonjwa wa kipindupindu ama kolera ndani ya eneo ya afya ya Moba.
Hii imetangazwa rasmi naye administrator wa tarafa Momber Kaeni Didier. Ilikuwa ni siku ya tano tarehe 4 mwezi wa 5 na mwaka huu. Ilikuwa ni wakati wa mazungumzo na wapasha habari wa hapa tarafani Moba. Ugonjwa huu wa kipindupindu unaripotiwa kuonekana ndani ya kijiji cha Kansenge, Liombe na hasa zaidi mjini Moba Port pembeni ya ziwa Tanganyika. Administrator anatoa mwito kwa wakaaji kuweza kufata kanuni za usafi ili kuepukana tu na ugonjwa huu wa kipindupindu. Momber Kaeni Didier kwenye mic ya Star Extension Moba News.
Kolera tunaisikia ya kwamba imepatikana hapa kwa Moba Port na ndani ya mugine yetu ya Kasenge na mugine yetu ya Liombe. Mahali inapatikana sana inakuwa kwa mugine ya Moba Port, na ndio tunawalomba wale wakaaji wote tuwe tukafanya usafi mzuri sana ndani ya maparsele zetu, ndani ya mawese zetu, ndani ya manyumba. Unaona sante na katala, kimbia mbio kwa kituo pale wako napata dawa kwa bure. Mbele ukamate chakula yoyote, angalia kile kitu ambayo kiunataka timizia. Kama umekwisha kukishukula mzuri, tunaweza tukatimizia maji. Sisi wakazi wa Moba Port tukatia ndani klor. Ile klor inatusaidia tupime kupunguza kwa michafu ndani ya maji ambayo tunakunya. Tunaomba wakazi wote wa Moba, sio tu wa Moba Port, ni malali ambayo inapasha tapanyika mahali kote, lakini tukajikinga hiyo malali tutaweza tukayamaliza. Dawa ni ya bure. Unaona huyu mgonjwa amekuwa suspect, mukimbize mara moja kwa hospitali ya pale Katele, watamtunza bure, wanganga wamekuwa tayari. Antuka tunapenda tuyapiganishe.
Na kwa kumaliza, administrator wa tarafa ya Moba amerudi siku ya tatu akitokea pale Kalemie huko alikoenda pamoja na masultani wa asili wa hapa tarafani Moba. Lengo la safari yao mjini Kalemie ilikuwa ni kwenda kupewa mafunzo naye gavana wa jimbo kwa masultani namna ya kudumisha amani katika eneo yao. Momber Kaeni Didier anasema kuwa mafunzo haya yanatolewa baada ya kuripotiwa mara kwa mara vurugu inayosababishwa na washtumiwa watoto wa Moba wa Elema, na ameongeza tena akisema hatua kali itaweza kuchukuliwa naye gavana kwa yeyote atakayeenda kinyume na masharti ya masultani. Mumbere Kaini Didier kwenye mic ya mwenzangu Brett Kisimba.
Mkubwa wa provinsi yetu ya Tanganyika alituita Kalemie na wa chef de chefferie wote. Tulienda Kalemie, ilikuwa kuhusu usalama ndani ya territoire. Ni ndio hayo mambo iliacha wanatuita Kalemie ili tuweze tukaongelea kuhusu wa chef waangalie kama wanaweza kurudia namna gani ndani ya masheferi yao, waangalie kama hiyo usalama inaweza ikarudi namna gani, isikuwe usalama ya muda, ikuwe usalama ya inaomba tuweze tukaelezea watoto wetu wote wale wanakuwa na mishale, kunakuwa bwana Mtono Kishonono, kunakuwa Mali, kunakuwa na wengine wakafimbi. Wale wote tunawaomba washushe mishale, kwani gouverneur ameongea na wa chef de chefferie mipango ambayo anaweza kakamata kama hawa watoto wetu hawashushe mishale yao chini.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, tunaelekea mwisho wa taarifa hii ya habari, lakini kabla ya kumiaga, acha kwanza tuwakumbushe vilivyokuwa vichwa vyake. Tuliweza kuongelea kuhusu tuna kusimikwa kwa sultani mpya wa mji wa Kapakwe. Ilikuwa ni siku ya sita tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2018, na watu yapata 14 wameripotiwa kugonjwa maradhi ya kipindupindu ama kolera ndani ya eneo ya afya ya Moba. Hii ni ripoti iliyotangazwa naye administrator wa tarafa Mumber Kaeni Didier. Naye administrator wa tarafa ya Moba Mumber Kaeni Didier ameweza kurudi tarafani mwake siku hii ya tatu akitokea pale Kalemie huko ambako alikwenda pamoja na masultani wa asili wa hapa tarafani Moba walipoitwa naye gavana wa jimbo. Lengo la safari muliweza kusikia katika taarifa hii ya habari. Ni hapa tunatia nukta katika taarifa hii ya habari katika lugha bora la Swahili kutoka hapa tarafani Moba.
Aliyewaletea taarifa hii kwa siku ya leo ni mimi Lucien Lienda Sek kutoka hapa tarafani Moba. Upande wa ufundi ulishikiliwa naye Chief Executive Atanas Mukea, sisi wote tukiwa chini ya uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Kwa niaba ya watangazaji wote wa Star Extension Moba News, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro popote mnapatikana, tunawaaga tu kwa herini, tutaonana siku zijazo.